Bana ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena. Nakupa zile more update zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana leo GQTV Online tuko na somba, tuka catch up na sisi, tuko na ngoja tukusogeza nyingine hii hapa ambayo headline sana kupitia kwenye mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bana hii hapa inahusiana na Mnyamwezi Harmonize, Harmolove, Hamo Mapenzi. Umeona bana? Hii hapa hii Harmonize ni trip ya kwanza kuibuka pande za Nigeria pale kati akiwa na mtu mzima Salami SK Mendez pale kati. Umeona bana? Design hizi hapo. Bana ngoja nikupe ma info na ma update makali makali ambayo ime headline sana kupita kwa Mnyamwezi GQTV Online na Harmonize. Safari yake ya Nigeria pale kati zilikuwa kama hivi ifuatavyo. Umeona bana? Bana Harmonize alikuwa pande za Nigeria, alipata bahati ya kunyonga mdundo na Kizbeat pale kati, design hizi hapo. So baada ya kumaliza project na Kizbeat, this time amekuja na project yake ambayo hii project ilikuwa kitambo sana toka mwaka jana. Umeona bana, tulipata kuona Diamond Platnumz amehojiwa na television ya kubwa kubwa pale nchini Nigeria. Diamond Platnumz alipohudhuria kwenye zile tuzo za Afrima. Umeona bana, aliulizwa pale kuna collabo gani inayokuja hivi karibuni kutoka WCB Wasafi, na alifungua na kusema ya kuwa inakuja collabo ya Harmonize pamoja na Korede Bello. Umeona bana, kutoka kwenye lebo kubwa ya Mavin Record pale inayomilikiwa na mtu mzima Don Jazzy. Umeona bana, bana Mavin Record ina wasanii wengi wengi wakali na wakubwa wakubwa ambao wana majina yao ya kutosha, kama tukimzungumzia Tiwa Savage, umeona bana, tukimzungumzia Iyanya, wao pia wako chini ya lebo ya Mavin, hiyo studio ya Mavin Records pale nchini Nigeria. Umeona bana, mkurugenzi wa hiyo lebo kubwa ni Don Jazzy. Umeona bana, so ngoja tu catch up na sisi GQTV Online tuone this time Harmonize yuko pale na project hiyo na Korede Bello. Umeona bana, Korede Bello ni msanii mmoja wapo yuko chini ya hiyo lebo ya Mavin Records kutoka pale nchini Nigeria. Bana, kaa na sisi GQTV Online kwa update zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline sana. Bana, tunaona Harmonize kaibuka pande zile pale za Nigeria akiwa na mtu mzima Salami SK Mendez pale kati. Design hizi hapo walikuwa na shout out sana kwenye mitandao na kutoa ma update ma info ya kuona kwamba jinsi gani watu tunafuatilia habari na nini, wanatupa ma info na ma update kama sisi kina GQTV Online. Tuko na somba tuka catch up na sisi, tuko na ngoja tukusogezee wewe mdau ambao unahusika hapo. Umeona bana? Sasa this time Harmonize amedondoka pande za Nigeria pale kati na amekutana na mtu mzima Korede Bello. Umeona bana, kama unampata vizuri Korede Bello ameshatoa ngoma kali kali nyingi sana ikiwemo hapa
I feel it deep in my soul.
karibuni ni ngoma ambayo Mr Romantic, kama unaipata vizuri. Umeona bana, hii hapa ngoma design kama imevunja rekodi kwenye upande wa Afrika kutimiza viewers milioni 100. Umeona bana, kwenye mtandao wa YouTube. Hii hapa ni ngoma ya huyu jamaa anaitwa Korede Bello. Umeona bana, kutoka Mavin Record pale kati. So this time Harmonize wanaandaa collabo yao kali kali moja ambayo Diamond kitambo alishawahi kuizungumzia, ndio this time walikuwa kwenye mikakati ya kuronji na nini. Design hizi hapo watu walifika pande za studio. Umeona bana, wakapiga piga mapicha mengi mengi makali na kushauriana moja mbili tatu, kitu gani kinachoendelea pale kati. Design ya Salami SK Mendez alikuwa pale kati, alikuwa anaika mitambo sawa. Unajua Salami, tukimzungumzia Salami ni manager wa crew nzima ya WCB Wasafi. Umeona bana, kwa hiyo sio mbaya design kama Harmonize kudondoshwa pande za Niger. This time ndo mara yake ya kwanza Harmonize kudondoshwa pale pande za Niger. Umeona bana, watu wali discuss hiyo ngoma inatoka lini na wanaachia lini. Kwa hiyo design kama tukaona GQTV Online, so case sio mbaya, ngoja tuka catch up na sisi kukuletea wewe ma update na ma info makali makali ya kijanja. So soon Harmonize anajiandaa kuachia hiyo collab kali kali kutoka pande za Niger zile pale. Umeona bana, tukapata kuona ma info mengi mengi sana kupitia Harmonize na Korede Bello walipokuwa studio, wanashare idea mbili tatu, wanabadilishana mawazo na nini. Umeona design hizi hapo. Bana, usisahau kuacha comment yako below na kugonga like. Endelea kuwa na sisi kwa more update zingine zingine kali za kijanja hapa town is headline sana. Bana, mchongo ni ku subscribe hapo chini ili mradi uendelee kunipa shout out GQTV Online kwa more zingine zingine kali za kijanja ambazo town zina headline kupitia kwa Mnyamwezi GQ Online. Umeona bana, endelea kuwa na sisi, tunaenda kupa ile update nyingine kali kali ya kijanja ambayo this time haujawahi kuipata kwenye masikio yako ama kuelezwa kutoka pande zozote zile za TV ama zozote zile ambazo unazifahamu. So this time GQTV si ndo namba moja bana, tunadondoshea hizi hapa update kali kali za kijanja. Umeona bana, hii hapa inahusiana na Mnyamwezi Patoranking kutoka pande za Nigeria pale kati bana. Patoranking ameanza kuachia lile collab lao kali kali. Umeona bana, ameachia kama kipande hivi nusu design fulani kama kuonyesha mashabiki hivi. Umeona bana. Bana, hiki hapa ndo kile kipande ambacho design kama Patoranking amekiachia na kusema kwa September 1 ndio anadondosha huo mzigo ambao yeye na Diamond Platnumz umefanyika pande za Uingereza pale kati, ndio video ilikofanyika na director alisimamia Mr. Mo Musa ndo alisimamia hapo kazi. Umeona bana, mitandao mingi mingi ya kupitia Instagram, Twitter, mtandao wa MTV Base Africa.
Uliposti hiyo moja ya hiyo clip na kusema kwamba this time collab inakuja soon. Umeona bana? Na kwa nini mitandao mingi ya Afrika imejaribu kuandika kuhusiana na hii collab? Kwa sababu ya kuwa Patoranking amefuta picha zake zote kwenye mtandao wa Instagram. Yaani picha zote za kitambo zote, unaona amefuta zote na kuanza upya, na hii collab ina maana kuwa ina ujio mwingine sana kidunia. Umeona bwana, huwa anampa respect sana Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz wanaheshimiana sana na Patoranking. Umeona bwana, design hizi hapa tunaona wasanii wana show love na nini. Eh bwana, collab kama hizi hapa hizi zinaleta mantiki kwenye nchi na music na industry. Tunapata kuona muziki unakuwa design fulani. Umeona bwana, ai endelea kuwa na sisi GQTV, ndio nakupa zile more update zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Ngoja tukacheke headline ya mwisho. Hii hapa hii. Nenda kumcheki hapa hii, namzungumzia bwana, hii hapa hii headline ya mwisho naenda kumzungumzia. Huyu ni manager wa Diamond Platnumz all the way from Tanzania pale kati, huyu ni Salami aka Mendes. Bwana Salami Mendes ameachia picha ambayo Diamond Platnumz, hii ngoma tayari imeshashutiwa pale kati, bado kuachiwa tu. Hii ni ngoma nyingine. Umeona bwana, kama this time, yani unaomba kitu juu ya kitu, kitu toa kitu na kitu, au sio bwana? WCB ndo wana design hizi hapo. Umeona Salami Mendes amegusia, amedondosha picha tu kwenye Instagram ya kudai ya kuwa yeye alikuwa anajua kwamba imeachiwa ngoma hii na sio kwamba ngoma ya Zilipendwa. Umeona bwana, design kama Salami alishangaa kidogo, lakini ndo akamwambia Mendes, weka pembeni kidogo, tuachie muda kidogo tupumue, alafu design kama kitu unatuwekea mawe baadaye. Umeona bwana, design hizi hapo, mafans wakafurahia. Moja ya picha ambazo zinasambaa kwenye mtandao wa Instagram ni hii mojawapo ya kudai ya kuwa Diamond amefanya project kubwa na kundi la Morgan Moda kutoka pale nchini Jamaica. Hii hapa hii ndio zile update kalikali za kijanja ambazo this time GQTV online tunasomba ngoja tukulete wewe ambaye unahusika na sisi. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuacha comment yako below, gonga like, endelea kuwa na sisi kwa more update zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Haya, endelea kuwa na sisi.